Sichukue muda ni kukumbusha dola, na nashukuru kwamba na mzee Butiku yupo hapa. 61 tulidai uhuru, 64 tukapata serikali ya mapinduzi. Malengo makuu ni kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Lakini pia malengo makuu ni kwamba tujitawale wenyewe. Tuliwafukuza wakoloni, sasa hawapo, tunajitawala wenyewe. Lakini uhuru una njia tatu. Njia ya kwanza ni kuwaondoa hao wazungu, ndio hawapo, tuko wenyewe, Makame na John. Uhuru huo ulikuwa ni uhuru wa nchi kuwa huru, ndo tuko huru, hatutawaliwi. Lakini uhuru wa pili ambao ni wa kikatiba ni uhuru wa kukusanyika watu wakazungumza mambo yanayowahusu. Ni uhuru wa kusema, uhuru wa kutoa maoni na kusikilizwa, uhuru wa kukosoa. Kwa hivyo tunategemea uhuru huu wa pili. Kidogo hapo katikati ulipinda, ulipinda kidogo. Sitaki kutoa hadithi hiyo. Lakini kuna uhuru wa tatu ambao huo ndio unaotusukuma sasa kuudai. Uhuru wa kauli, kusema kwamba huyu atuongoze na ndo huyu tunayemtaka. Uhuru huo bado hatuna. Baada ya miaka 60 ya uhuru hatuna uhuru wa kauli wa Tanzania. Lengo la chama cha ACT hicho ndo tunachokipigania, na tumetafuta njia ya maridhiano kuwaambia watawala kwamba nchi hii si yenu, yetu sote. Kwa hivyo tunategemea ripoti za kikosi kazi zimeeleza mashauri mengi watawala. Mashauri hayo ni ya wananchi walio huru kwenye nchi yao. Tunategemea yatachukuliwa hatua zifaazo ili 2025 twende kwenye uchaguzi ulio haki, ulio huru na unaoheshimika. Marehemu Maalim Seif, Mungu amrehemu, kwa miaka yake yote aloishi alikuwa amepigania maridhiano, haki na umoja, na hiyo ndo kazi iliyofanywa hata na viongozi waliopita. Tutamwenzi, na sisi tuliokuwa tupo sasa tutaendelea kudai haki, maridhiano na umoja katika mfumo wa demokrasia. Mheshimiwa Zitto, karibu.
Tuna furaha sio kwa sababu tumepata jengo tu, bali ni kwa sababu ofisi yenyewe inawakilisha taswira ya chama chetu, chama cha vijana, chama cha kisasa, chama chenye wabunifu na wachapakazi, chama cha watu wenye maarifa na wenye uwezo mkubwa wa kustahimili misukosuko, yani resilience. Muhimu zaidi, Chama kiongozi kinachotazama mbele, yaani forward ever, backward never. Ofisi yetu hii sio tu ni jengo. Kuna majengo mengi mazuri nchini. Ofisi yetu ni alama ya sisi ni nani na tuna dhamira gani. Ni alama ya uwezo wa wanachama wetu kujikusanya wenyewe na kuamua kufanya jambo ambalo katika hali ya kawaida hudhani kwamba linawezekana. Ni alama ya uwezo wa viongozi wetu kuwafikia watu wa makundi mbalimbali mbali na kuwashawishi waamini katika ndoto yetu. Jengo hili ambalo tumelifungua leo ni kielelezo cha kuonyesha ukubwa wa ndoto zetu. Kama hatuwezi kujenga ofisi yetu wenyewe, tutaweza kujenga miundombinu mikubwa ya umwagiliaji nchini? Tutaweza kujenga mashule ya watoto wetu kusoma na vituo vya afya vya kina mama zetu kujifungua maeneo yenye stara? Tutaweza kupambana na janga la umaskini wa watu wetu na kutengeneza uchumi unaozalisha ajira kwa vijana wetu? Ni muhimu kuwa tunataka viongozi ambao wanawajibika huko chini, kwa sababu hiyo kazi si nyepesi, ni kazi kubwa, na wajumbe wa sekretarieti wameona wakati tunahangaika na hii, si kazi nyepesi. Kwa hiyo viongozi goigoi waanze mazoezi, kwa sababu sisi tutahakikisha ya kwamba mageuzi makubwa yanafanyika na viongozi wetu kuweza kuwa imara. Na vile vile niwaeleze Watanzania kwamba tumedhamiria kujenga chama cha siasa cha kisasa kinachoshughulika na masuala yao, kinachowajibika kwao na kinachoongoza harakati za mageuzi hapa nchini, kwani sisi tunaamini kwamba usipoongoza utaongozwa. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha muda wote tunaongoza. Tunajenga chama cha siasa kinachofanya siasa. Na kwa wale wa Tanzania walio kwenye vyama mbalimbali ambao wana mashaka labda kwenye vyama vyao siasa sasa haifanyiki, tunawaambia jukwaa hili hapa, njooni ACT tufanye siasa.
Na niwashukuru kwa kuendelea kumwenzi na naamini kama ulivyosema kiongozi Mheshimiwa Zitto, ni ndoto yenu. Na Maalim msimwenzi kuishia kwenye jengo. Angelikuwepo angefurahi, lakini angefurahi zaidi kukiona chama kikiwa kwenye matawi na kwa wananchi huko chini. Kwa hiyo mumuenzi, na ndoto hizi haziwezi kufanana. Kila mmoja atakuwa na ndoto yake, na ni wajibu wetu kila mmoja kuheshimu ndoto ya mwenzake. Tusilazimishane kuota ndoto zinazofanana, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo kila mmoja ana usingizi wake, kila mmoja ana godoro lake, kama ni mkeka ni mkeka wake.
Ndugu viongozi.
Basi ndoto mlioota nyinyi wengine hawatoiota, lakini na wao wataota nyingine ambayo nyinyi hamtoiota. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana. Sisi wote, na napozungumza sisi vyama vya siasa, ukikiondoa Chama cha Mapinduzi, tunapigania jambo moja tu, mageuzi katika nchi hii. Mageuzi tutakayoiona kwamba CCM iko pembeni na mawazo yetu mbadala yanatamalaki katika nchi hii kuweza kuwasaidia Watanzania hawa wa visiwani na bara.
Ndoto hiyo, dhamira hiyo inaweza ikawa na sisi tunachangia, na naomba hili niliseme kwa dhati ya moyo wangu kabisa, na Mungu atanisamehe na nitakayemkwaza atanisamehe, but I speak my heart. Sifurahishwi kabisa na namna ambavyo tunaongeza mivutano sisi wenyewe kwa wenyewe bila ya kuipunguza mivutano hiyo, na wakati mwingine wala hakuna sababu yoyote ya msingi ya mivutano hiyo, haipo. Leo tunaweza tukavutana, tukasukumana, tukasodoana, tukaumizana wenyewe kwa wenyewe, ilhali tuna mambo mengi makubwa yanayopaswa kutuunganisha, tuyapiganie, tuhesabu lengo kuu la uwepo wetu. Hili linaniumiza sana. Mimi sio mshabiki wa mitandao. Wanatamani wakati mwingine na mimi niwe kama kaka yangu Zitto, lakini nashindwa. Lakini ukienda kwenye mitandao, vita tunayopigana wenyewe kwa wenyewe ni kubwa na haina maslahi yoyote, sio kwetu, sio kwenu, na wala sio kwa mwingine yoyote, labda kukinufaisha Chama cha
Special gift, zawadi maalum kwa chama, na anaamua kumkabidhi kiongozi wa chama kwa ajili ya ofisi yetu. Leo mshuhudie mambo mazito kabisa. Omo kiboko ya uchafu akiwa anakabidhi zawadi kwa chama cha ACT Wazalendo, na anayekabidhiwa kiongozi wa chama, lakini akiwa sambamba kabisa. Nashuhudia vitu vizito hivyo vinatokea ndani ya eneo hili. Makamu wa kwanza wa rais akiwa anamkabidhi kiongozi wa chama kwa ajili ya ofisi ya makao makuu katika jengo la Amani Hussein Sharif Hamad Magomeni jijini Dar es Salaam.